Wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva ameelekeza kuwa mpaka kufikia siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi Januari, wazazi wote wenye watoto wanaotakiwa kuanza kidato cha kwanza, darasa la kwanza na awali, kuhakikisha wanapeleka shuleni watoto hao kuanza masomo haraka iwezekanavyo, kwani timu yake itakapopita kukagua na kuwakuta watoto hao majumbani, hatutakuwa na mdhamana na mtu. Mkuu huyo wa wilaya ametoa tamko hilo alipofanya ziara kutembelea shule mbalimbali wilayani humo ili kuona kasi ya watoto kidato cha kwanza, darasa la kwanza na awali ambao tayari wameripoti ndani ya wiki moja ufunguzi wa shule na kukuta idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza bado hairidhishi, ambapo kwa wilaya nzima wameripoti 60% pekee, huku 40% wakiwa bado hawajaripoti, huku kwa darasa la kwanza na awali wakiripoti zaidi ya 85%. Katika hatua nyingine, Mwanziva amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu katika kuimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa na madawati. Hivyo wazazi wanapaswa kuungana na serikali katika kuhakikisha wanapeleka watoto wao shuleni ili waweze kupata elimu iliyo bora. Victoria Mwanziva alisema, "Nimesikia wazazi wanasubiri siku ya mnada gulio ili wawanunulie watoto wao mahitaji na kuwaleta shuleni. Sasa wiki hii ndio wiki ya mnada katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Wajitahidi wakamilishe mahitaji, na kwa wale watakaokwama, sisi hatuna kipingamizi au masharti yoyote. Tunachokitazama ni watoto kuripoti mashuleni kwanza. Ninaomba kuanzia Jumatatu ya tarehe 15 Januari kila mtoto awe ameripoti shuleni kuanza masomo."